Kulikuwa kuna story nyingi kuhusiana na msanii kutokea hapa Tanzania Diamond Platnumz kwamba amekuwa kimya kwa muda mrefu na hajafanya kazi yoyote, na baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba ni kama vile amekuwa kimya kwa muda. Sasa baada ya mambo mengi kuzungumziwa na mashabiki na watu tofauti tofauti, S2kizzy ambaye ni mshindi wa tuzo ya utayarishaji wa muziki nchini amedokeza ujio mpya wa The Platnumz Voice kutoka kwake Diamond. Zombie ni mmoja kati ya wapishi wa muziki ambao wanaaminika sana na Simba ama Diamond, na ametayarisha kazi zake nyingi tu kwa muda mrefu. Sasa ametoboa siri za ujio mpya wa msanii huyo katika Insta story ya kwake. S2kizzy katika ukurasa wake wa Instagram aliingia katika Insta story akaandika kitu kilichosomeka kwamba niamini mimi, Simba anakuja, akimaanisha kwamba Diamond anakuja na ujio mwingine mpya kabisa akiwa na kazi za kutosha. Na kama utakumbuka, mara ya mwisho Diamond aliachia Yatapita na Zuena ndani ya kipindi kifupi, na zikawa ni nyimbo ambazo ziligonga mioyo ya mashabiki wengi kutokana na uandishi na ujumbe uliogusa moja kwa moja maisha ya watu wengi. Na of course Zuena ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimegusa kweli watu wengi katika maisha halisi ya mtu mmoja mmoja. Lakini pia akaja akaachia Yatapita, of course mule ndani amezungumzia vitu ambavyo vipo katika maisha yetu ya kila siku. Sasa baada ya nyimbo hiyo ya Yatapita na Zuena hatujapata tena ngoma yoyote kutoka kwake Diamond Platnumz. Ndio maana watu wengi wakawa wanazungumza vitu vingi kwamba anaonekana kama vile kudrop hivi, hajafanya kazi yoyote kwa muda sasa. Lakini Zombie Insta story ya kwake ametusanua kwamba tumuamini Simba anakuja, manake anakuja na ngoma nyingine kali. We all know kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wanakubalika na wanapendwa, na pale ambapo inatokea anaachia kazi, basi watu wengi wanakuwa na muhemko wa kusikiliza, lakini pia inakuwa requested kwenye playlist tofauti tofauti. So ili kuja kufahamu ni kitu gani ambacho pengine Diamond atakuja nacho kama ambavyo S2kizzy ametuambia, ni kuendelea kuifuatilia Bongo Digital TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.